Fresh.
And pia tumepata nafasi ya kupiga story na Hemedi PhD. Kiukweli ukimya wako watu wengi sana wanajiuliza what's up with Hemedi, amekuwa kimya sana kwenye upande wa muziki, hatukusikii sana kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma kidogo. Ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka PhD ameamua kuchukua break kidogo kwenye muziki?
Kwenye mziki ni kweli nimekaa kimya tangu ngoma yangu ya mwisho nimetoa 2017 Mkimbie. Nafikiri Septemba ndo nitarudi na project zangu tatu mpya na vile vile kutangaza albamu yangu ambayo itaitwa jina la Can You Feel the Pain. Can You Feel the Pain ni maumivu ya mapenzi mwanzo mwisho. Stress, drama, maumivu, kutendwa, kutenda, kukosea, kupatia kwenye mapenzi. Nimeambatanisha vitu vingi humo sana kwa sababu ni heshima ambayo nilikuwa naitafuta muda mrefu kwamba at least na mimi mwisho wa siku niwe nimeacha albamu yangu, ijapokuwa album hazina usimamizi mzuri au hazilipi kihivyo, lakini ni alama kubwa sana kwa msanii endapo utakuwa una album, at least una album inayokutambulisha umefanya mziki. It's been 10 years niko kwenye game, sikuwahi ku release album. I think this is the time, so it's gonna be a dope album na wategemee ngoma zangu tatu, Medicine, Ni Wewe pamoja na Baki Salama ambazo zitakuwa na video zote tatu.
Jibu nini mtu ambaye anasema Hemedi hayupo serious na mziki?
Kila mtu ana mipango yake ya maisha. Kwa hiyo I do me, I don't care who think me nafanya nini. I just do me. Alafu kitu kizuri ni kwamba ukiwa na talent hauna stress bro. Ukiwa talent ikiwepo, you do what you gotta do anytime. Ndio maana kina Usher Raymond wanapotea. If you remember, Justin Timberlake alitoa album 2006, akaja kurudi kutoa album nyingine 2013, almost 7 years. But talent is there, mipango ipo. Is how you arrange yourself and how you come up with a big stuff, big album, big music. Umenielewa? Kwa hiyo talent ikiwepo huna stress kwa sababu anytime hata ukiamshwa saa 8 ya usiku you can make a hit mzee. Kwa hiyo it's all about kujipanga. Sometimes you take your time. Kama mimi niliamua kuchukua break because nilikuwa nalea watoto wangu. Watoto sita sio mchezo. So I took my time. Sasa hivi wanangu karibuni wote wameanza shule. I'm grateful. So it's time for me to do music and I'm so happy kwamba I'm coming back with an album pamoja na mziki mzuri, mashabiki wangu ambao wameumiss.
Sasa kama ulivyoongea hapo una watoto 6, right? Kwa hiyo wewe ni baba. Mimi najiuliza kitu kimoja. Vitu vyako ambavyo unakuwa unaviongea kwenye mitandao ya kijamii. We know wewe ni star na kuna mambo mengine ambayo unakuwa unazungumza sometimes. Da, ukifikiria for example ile issue ya wewe kusema unapenda wanawake wenye makalio makubwa. What will happen kesho na kesho kutwa watoto wako watakapokuwa na kuvikuta vitu hivyo mitandaoni?
Sasa makalio makubwa si nimependa mimi na wao wapende vya kwao. That's my life. As I said, I'll do me. I don't care and nobody can stop me. I'll do me end of the day. This is Hemedi PhD and there's only one Fernando Papi Carlito Ernesto Armando Ferreira Morientes de la Vida Hernandez Marcelo Cuchito Vuzito Pumbunyo Purnye Papush. Only me, baby. There's nobody else like me.
Sasa watoto 6 sio mchezo by the way. Hongera sana sana. Una mpango wowote labda wa kuongeza watoto wengine?
Yeah, natafuta watoto wawili wa kike, mmoja nitampa jina la Mathematics na mwingine nitamuita YouTube. Kwa hiyo nikipata watoto nafunga uzazi, I'm relaxing na lea watoto wangu. Yeah.
Oh yeah? Kwa nini hayo majina? Kwa nini YouTube? Kwa nini Mathematics?
Ni majina tu. Yeah, I love to be different. So that's how I roll. Kufuatilia majina ya watoto wangu, wote wana majina tofauti tofauti, majina ambayo sio utayasikia sana mtaani.
Na mama zao wanakuwa ni tofauti au?
Yeah, kwa sababu kila mtoto wangu ana mama yake na wao lazima kila mmoja awe na mama yake. No drama. Mtoto mmoja mama mmoja inatosha.
Refresh.